Jana usiku kuna msichana amekula nyoka. Saa 4 ya usiku wameleta hapa hospitali, hakuna usaidizi yote amepata huyo msichana. Wameweka hata pana waliojapata, na hospitali iko daktari kadhaa, hata dokta iko hapa. Sisi iko na shida kubwa sana, sababu huyu msichana hakuna msaidizi ambao umepata kutoka jana usiku saa 10 ya mchana, alipofika saa 9 ya mchana amekufa, amefariki. Hakuna msaidizi yote umepata. Tena hapa kuna gavana, kuna MCA, kuna bunge, kuna senator. Wani wao wamefanya kazi gani? Bilioni 9 imeingia hapa, pesa imeenda wapi?
Na nimekuja jana usiku ambaye huyu mwanamke ameletwa hapa, ilikuwa saa 4 usiku. Hii mwanamke imeumwa na nyoka nyeusi, ile nyeusi, na yeye ako mjamzito, ameletwa hospitali kutoka saa 4 usiku jana usiku saa 4 hadi wakati hiyo hakuna huduma yoyote alipata huyo mwanamke. Walisema hakuna dawa na hakuna referral. Kama walikosa dawa, si watumane huyo mwanamke wapeleke hospitali nyingine. Mwanamke tena ni mjamzito, walizuia huyo mwanamke kutoka jana usiku saa 4 hadi leo, ambayo mwanamke amefariki sasa, ametuacha.
Mtu inaleta jana usiku mpaka saa hii bila kupata Panadol amekufa hapa.
Tena.
Kwa hivyo tunasema serikali iangalie hii hospitali ya Tana River, kama hakuna kazi yoyote ama shughuli yoyote ya kutangaza kusaidia, afadhali afunge.